Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tanasha ameweza kuweka ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram na ningeomba nikusomee alafu tutaendelea mbele. Aliandika hivi kwamba I am so ready to move and not tell nobody where I live, kwamba niko tayari kuondoka na pasipo kumwambia mtu yoyote wapi ninaishi. Alafu pale juu akasema this the one somewhere in the tropics. Tropics ni kule juu kabisa mwa dunia ambapo hamna kiumbe yoyote ambaye anaweza kufika. Sasa huu ni ujumbe ambao ameweza kuuweka akiwa anamaanisha kabisa kwamba yeye mwenyewe yuko tayari kuhama ambako anaishi na kwenda sehemu nyingine pasipo kumwambia mtu yoyote, na akamalizia kwa kicheko. Sasa kama unakumbuka ni kwamba Tanasha aliweza kuweka ujumbe fulani akisema kwamba muda si mrefu ataelekea Europe kule Ulaya, na haijajulikana anaelekea wapi. Sasa amesema kwamba yuko tayari kuondoka na hatamwambia mtu yoyote, maanake kama ataelekea kule Ulaya basi pengine kuna namna yoyote ambayo anataka sasa kubadilisha mazingira au lifestyle yake, kwa sababu kama unavyojua kabisa kwamba yeye mwenyewe Tanasha amechoka kuishi sehemu ambayo kiukweli tunaona watu kuna makelele makelele, pia mashabiki ambao wamekuwa wakimponda, sio mashabiki wake, mashabiki wa wasanii wengine, lakini pia kwa wale ambao wanamshabikia Zari wamekuwa wakimpa maneno mabovu mabovu vitu kama hivyo, lakini yeye mwenyewe anaona ni vema aweze kubadilisha location anayoishi ili aweze kwenda kuishi sehemu ambayo kuna amani. Kwa kitu ambacho kinaonekana Tanasha kumpa stress na mawazo mengi ni kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo anaweza kumove on. Sasa hapa kuna vitu viwili. Cha kwanza kumove, kuondoka sehemu anayoishi, lakini kitu kingine ni kumove on. Kumove on maana yake ni kwamba anaachana na Diamond, kwa sababu as you know kwamba alibadilisha jina na kuitwa Aisha na kwa lengo la kuolewa na Diamond, na kitendo kile kiliashiria kabisa kwamba yawezekana ndio ikaje, na watu waliamini wengi kwamba yawezekana Diamond pamoja na Tanasha mambo yakawa ni moto, lakini kilichotokea ni kwamba hakuna lolote lililofanyika, bali ilikuwa tu ni mvua tu za rasharasha, hamna chochote ambacho kilifanyika. Na yeye anaona kabisa kwamba aha, okay fine. Kwa hiyo yeye ameamua mimi kufanya anachokitaka pasipo kufanya makubaliano ambayo tulikuwa tumekubaliana, basi ataweza kumove on na pia kuwa na mtu mwingine. Lakini kingine ni kwamba kwa ujumbe huu kabisa ni kwamba yeye mwenyewe amejipanga hakika kuweza kumpa wakati mgumu Diamond, kwa sababu yeye mwenyewe anaona the way ambavyo Diamond yuko busy na Zari. Kwa hiyo yeye anachokiona ni kuweza kutafuta namna nyingine ya kuishi. Na hapa namna nyingine ya kuishi haimaanishi kwamba anaondoka sehemu anayoishi, hapana, bali anataka kutafuta sehemu nyingine ambayo anaweza kupata furaha tofauti na alivyokuwa mwanzo. Sasa hapa akasema this is the one somewhere in tropics, in the tropics. Kuna sehemu ambazo duniani binadamu hawezi kufika, na hakika ukifika lazima utafariki, na sehemu hizo zina baridi kali sana, na wanakaa viumbe kama wanaitwa polar bear na wengine. Sasa katika sehemu hizo binadamu kufika ni ngumu, kwa sababu hata hewa ni ngumu. Sasa yeye anamaanisha kabisa kwamba kitu atakachokifanya ni kwamba kumove na kwenda sehemu nyingine na kuwa na mtu mwingine ambapo Diamond atashindwa hata kupumua na hataweza kufika kwa sababu ni sehemu ambayo ni ngumu. Na ingemaanisha kabisa kwamba anaingia katika mahusiano mengine ambayo hakuna mtu ambaye anafahamu. Kwa hiyo kwa familia WCB ikiongozwa na Diamond itakuwa katika wakati mgumu sana, kwa sababu the way ambavyo Tanasha ameamua kuishi maisha yake ni kwamba yuko serious na anataka aendelee na step nyingine.
Step gani? Namaanisha kwamba aendelee na taratibu nyingine za kuweza kubadilisha maisha yake, na kiukweli ameamua kujipanga sasa aweze kutafuta mtu mwingine. Sasa sio kutafuta, watu wapo, kwa sababu Tanasha jinsi alivyo yani hawezi kupata tabu ya kupata mtu. Of course yeye mwenyewe alisema kwamba anataka mtu ambaye ni ana pesa na ana mvuto na vitu kama hivyo. Sasa watu wakajiuliza ni nani huyu ambaye anamaanisha, lakini the way ambavyo tunaona ni kwamba Tanasha anataka sasa kuja kufanya kitu kingine tofauti, na hata wale kuwa wanashangaa kwamba Tanasha sasa hivi hana jipya lolote au vipi. Ni kwamba wakati Diamond ana spend life na Zari, ndio kipindi ambacho Tanasha anajipanga kufanya wonders. Nikisema wonders, anataka kufanya maajabu. Maajabu hayo sio kwamba anatumia uchawi au vipi, bali anataka kuonyesha umma kwamba yeye anaweza akafanya kitu kikubwa zaidi alichokuwa anakifanya Diamond, kwa sababu the way ambavyo anafanya Diamond kupoteza muda au no, so kumpotezea muda kwa kwenda kwa Zari na pia kuweza kuspend money, kuweza kumjali kwa hapa na pale. Birthday ya Tiffah aliweza kutoa pesa na vitu kama hivyo. Haijajulikana kama ni yeye, lakini all in all inamaanisha inaonekana kabisa kwamba Diamond aliparticipate kwa kiasi kikubwa sana katika birthday ya mwanae. Lakini sasa watu wakawa wanajiuliza, wakati Diamond akiwa na Zari wanafanya birthday party na vitu kama hivyo, ashafikiria kuwa na Tanasha japo hata kwa mara moja. Lakini cha kushangaza ni kwamba Simba akawa ameshtukia kitu. Kwenye birthday ya Tiffah hakwenda. Kwenye birthday ya Tiffah hakwenda kabisa. Na yeye alichokifanya ni kutuma tu salamu na kupiga simu, imeisha. Na alichungulia mbali kwa sababu alihisi endapo akienda basi itampelekea kuingia katika matatizo mengine. Aliona kwamba familia yake iliyoko 254 nayo pia inaangalia mitandao ya kijamii, licha ya kwamba amemblock Diamond, lakini still bado anaangalia kwamba ni namna gani ambavyo Diamond ana behave. Kwa hiyo akiwa na behave, maana yake inakuwa inampa ujasiri Tanasha wa kuweza kufanya vitu vingine pasipo kuulizwa na mtu yoyote. Kwa hiyo sasa hivi kwa kuwa Diamond hakuwa anamwambia Tanasha anachokifanya, basi yeye pia anataka kuja kufanya vile vile ambavyo alikuwa anafanya Diamond. Na ukiona kwa makini katika ujumbe, maanake akaweka na kicheko. Sasa ni nani ambaye anaenda kudate na Tanasha Donna Oketch? Na ni nani ambaye atakuja kuwin the heart of this anaitwa Queen from East Africa, kwamba malkia kutokea pale Afrika Mashariki kama Master Lee kutokea pale Nigeria anavyomuita. Kwa hiyo all in all ni kwamba Tanasha anataka kusepa. Ni wapi huko? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.